Islam inakuletea mwangaza wa dini yako.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Rais TV, kama gesi tuliweza kuwafahamisheni ya kwamba leo tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2025 ni siku maalum iliweza kuteuliwa na viongozi wetu ili tuweze kumpata naibu mufti. Na kama gesi tuliweza kuwafahamisha leo tuko hapa na kwa sasa mbele yangu hapa niko na shekh wangu mzee wetu Sheikh Nabati, na ningependa ni muhoji madogo ambayo anaweza kuwa anafahamu kunako siku hii ya leo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi na hali ustaz?
Alhamdulillahi rabbil alamin, tunamshukuru Allah kwa neema ya Uislamu, pia kwa neema ya uhai.
Naam, mashallah. Naam, shekhe wetu, naona leo kuna Waislamu wengi wameweza kukusanyika hapa. Malengo na nia na madhumuni tunayoyasikia ni kuja kumchagua naibu mufti. Vipi kuhusu huyu mkusanyiko, wewe unaufahamuje kama gisi uliweza kuja hapa mwenyewe hapa?
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Sallallahu.
Mkusanyiko huu kama nilivyoweza kuufahamu mimi ni kwamba tumekuja hapa kwa ajili ya kumchagua ambaye atakayekuwa ni naibu mufti wa Jamhuri ya Burundi. Kwa hakika ni muda mrefu umepita, alikuwa hajapatikana naibu mufti. Kwa hiyo ndio akaonelea wazee pia na baadhi ya viongozi husika kwamba jambo hili lifanyiwe hima ili apatikane. Ndio ikateuliwa tarehe ya leo kuja kuchaguliwa yule atakayechaguliwa inshallah. Tumwombe tu Allah mpe taufiki, awe mwadilifu na awe mwema na awe mwenye hikma pia.
Naam. Yaani kiufupi ni kwamba hatukuweza kukosea hapa. Kuna shughuli ya kuweza kumchagua naibu mufti wa nchi yetu ya Burundi, na hii leo shekhe wetu ameshatuweka uwazi, anatufahamisha kwamba ni leo siku ndo siku yenyewe rasmi. Vipi shekhe wangu, unaweza ukatoa nasaha gani kwa wale Waislamu wa Burundi ambao hawataki kujihusisha sana masuala ya kidini haswa?
Alhamdulillah, ni kwanza kabla ya yote nimwombe Allah aniongoze na waongoze na wao tujihusishe katika jambo hili, lakini kwanza kabisa tukiwa wenye kutumia hikma na busara, ndio jambo ambalo linatakiwa katika uongozi. Na kitu cha pili, Waislamu wasogee na tuache kuwa na joto. Mara nyingi sana jamii yetu inakuwa na joto na haraka, halafu bado tunajikuta tumeanguka mweleka ambao hatuwezi hata kupewa pole kwa sababu ya joto. Hicho ni Kiswahili natumia. Kwa hiyo tuwe na hikma na turudi, kwa sababu tukiwa pamoja sote na tukajihusisha pale kwenye kosa tutarekebisha. Na Uislamu ni kunasihiana kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo alivyokuwa hata salafu saleh. Nikisema salafu saleh nakusudia maswahaba, walikuwa namna hiyo, walinasihiana na walielewa na walifahamiana vizuri. Kwa hiyo itakuwa ni vyema jamii yetu baadhi yao wajihusishe katika jambo hili, itakuwa ni kheri zaidi, maana tukiwa pamoja kila jambo litaongoka, na tukiwa na mtafaruku baina yetu mengi yataharibika.
Naam, nitoe shukurani za dhati kwa shekhe wetu mzee wetu. Ameitoa nasaha ya kuzungumza kwamba tushikamane Waislamu wa nchini Burundi, na tukishikamana tutaweza tukafanya mengi zaidi kuzidi haya tunayoyaona katika kipindi hiki cha mwanzo. Hivyo basi, ndugu Muislamu unayotufuatilia katika chaneli zetu hizi, tuweze kujihusisha na masala ya dini, tuweze kuifuatilia dini yetu. Hakika hata dini inatuambia yule ambaye asiyofuatilia masala ya Uislamu basi huyo anakuwa sio Muislamu. Hivyo basi tujitahidi, kama tuliweza kuchukua majukumu haya ya kuweza kuwa tunawapitishieni mitandaoni YouTube, katika Facebook, Instagram, tunakuwa tunataka ili muweze kuwa mnapata habari popote pale mlipo, wa mikoani, nchi jirani, sehemu zote zile mbalimbali. Basi nizitoe shukurani za dhati kwa mzee wangu Kwa hii nasaha ndogo aliweza kutupatia inshallah.
Barakallahu fikum, jazakumullahu khair.
Naam. Wa iyyakum.